The Spirit Show.
So leo tuna ugeni mkubwa sana hapa, ugeni ambao kiukweli naamini wewe utafurahia kinamna moja ama nyingine. Hakikisha unampigia ndugu jamaa, marafiki, mwambie afungulie ST Bongo kwa sababu kuna jambo kubwa sana ambalo tunalo siku ya leo. Of course tuna ugeni kutoka kwa pasta, mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo ambaye amekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu sana, na huduma yake imekuwa baraka kwa watu wengi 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 sana. Watu wengi wameweza kubarikiwa kuhusiana na huduma yake, watu wengi ambao wameweza kunyanyuliwa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza kupitia yeye. So leo tumeona tumuite ndani ya studio tuweze kujifunza vitu vingi, lakini pia tumfahamu yeye kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Asante sana.
Kwanza nayo furaha kubwa sana kuwepo mahala hapa.
Amen.
Nakumbuka mwaka jana nilikuwa nakutafuta sana, lakini ratiba yako ilikuwa busy sana na tuliwasiliana na ratiba yako ilikuwa iko busy sana, lakini leo nina furaha kubwa sana kuwepo mahala hapa.
Ndiyo.
Nianze kusema kwamba mimi pia ni mmoja ambaye watu nawabarikiwa sana na huduma yako, na huduma yako imenigusa au imenisaidia katika mambo mengi sana, na naamini kuna watu ambao wanatazama umewagusa kinamna moja ama nyingine. Kwanza kabisa watu wengi wanafuatilia huduma yako kwa ukaribu, wanafuatilia huduma yako kwenye mitandao ya kijamii. Ningependa kufahamu kwanza, kujua historia yako fupi, Pastor. Yes.
Ndiyo. Mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo.
Ndio.
Kama inavyojulikana kwenye social media zangu zote. Watu wanajua tu ukitype Pastor Daniel Mgogo unampata kote kote, iwe Facebook, Instagram na YouTube.
Google, yes. Yes.
Siku hizi tuko TikTok ambako ndo tunakimbiza zaidi.
Yes.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Mbeya, wilaya ya Rungwe. Kuna kijiji kiko milimani kabisa huko kinaitwa Liale.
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 Okay.
Lakini nimesoma shule ya Rupepo, iko huko huko. Nilimaliza masomo darasa la saba, nikazungusha, kwa hiyo sikuendelea.
Okay, ulizungusha pesa zilo.
Nilizungusha kwa maana ya kwamba sikufaulu kuendelea na masomo ya sekondari.
Okay. Okay.
Kwa nikawa mwanakijiji tu wa kawaida. Lakini nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Okay.
Wazazi wangu walikuwa wazee wa kanisa kipindi hicho na wanakwaya pia. Kwa hiyo nimekulia katika mazingira hayo. Kama unavyojua ukizaliwa kwenye familia ya Kikristo, kwenda kanisani sio hiari, unalazimika.
Lazimika, yes.
Kwa hiyo ilifika mahali nilichukia hata Jumapili, kwa sababu siku zote za katikati niko shule, alafu siku ambazo nategemea ndo nilale usingizi wote, unakuja kukurupushwa asubuhi kwenda Sunday school.
Okay. Ehe. Uende kanisani.
Kwa hiyo ilifika mahali nikaichukia hata Jumapili. Kwa hiyo tukaendelea hivyo kusali, lakini kusali kwa maana ya kulazimishwa na wazazi.
Wazazi.
Ehe. Kwa hiyo nilipofika umri sasa kwamba naanza kujitegemea, unajua kijijini kuna umri ukifika unajenga kajumba kako. Ehe. Maana ukiendelea kulala kwa wazazi wanakuzomea. Tofauti na mjini unakuta mtu mzima kabisa yupo kwa wazazi, amechukua rumu hapo hapo kwa wazazi, mpaka wengine wanaolea hapo hapo.
Na mjini. Ehe.
Sasa kijijini kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo nilipoanza kujitegemea, ndo nikaanza kukata sasa kwenda kanisani, kwa sababu sasa wazee hawezi kuniforce tena na mimi na kwangu.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo kwenda kanisani nikawa naenda, lakini sio serious sana. Mwisho nikapotea kabisa, nikawa siendi kanisani tena.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tu kijana wa mitaani tu huko. Tukaendelea na mambo kama unavyojua, kijana ambaye dini haijamkaa sawa sawa, kuna vitu anavyovifanya ambavyo havistahili. Kwa hiyo tukaingia huko. Kwa hiyo tumeenda na maisha hayo, lakini huku wazazi wakiwa wanaumia kwa sababu wangetamani tuwe tunaongozana kwenda kanisani, lakini ndio hivyo, kijana umeshaamua kujifanyia mambo yako.
Yes.
Lakini nakumbuka siku moja ili niweze kwa ufupi, siku moja kuliandaliwa mkutano kule nyumbani na ulifanyikia pale nyumbani kwetu, na mzee na wenzake walikuwa wanafanya mikutano pale, lakini ilikuwa inatuuzi sana kwa sababu mzee akihosti wageni Anawapikia kuku, sijui kuchinjia mbuzi.
Okay. Okay.
Yaani hiyo ilikuwa inatukera. Kwa siku moja tukasema
Yeah.
leo tutawacharaza viboko au wahubiri.
Ehe. Eh.
Kwa mkutano ulikuwa pale, tukasema tutawachapa viboko.
Mm. Mm.
Lakini nakumbuka siku ile mhubiri alihubiri sana jinsi shetani anavyohangaisha vijana.
Mm. Okay.
Yaani kila alichokuwa kihubiri, yani kama vile ananisoma mimi kwenye moyo.
Mm.
Sasa nikasema mzee amemsimulia, lakini mbona vitu ambavyo anavisema hata mzee havijui.
Havijui.
Nikasema huyu atakuwa Mungu anasema na mimi.
Mm.
Sasa wenzangu tumekaa wote, tulikuwa watano ambao tumepanga kuwachapa viboko wahubiri baada ya mahubiri. Mwishoni mimi nikasema mimi naamua kubadilisha maisha.
Mm.
Lakini sasa nabadilishaje?
Yeah.
Tumekubaliana na wenzangu kwamba asiokoke mtu hapa.
Ehe.
Kwa na mtu akiokoka tunaachana kwenye urafiki.
Ehe.
Sasa nikasema mimi nafanyaje? Kumbe wenzangu nao wanasema akiokoka Dani na sisi tunaokoka.
Mm. Cook.
Maana yani walikuwa wananiogopa mimi.
Yes.
Kwa hiyo baadaye mhubiri anatoa mwaliko na mimi nikajipitia mbele.
Mhm.
Wenzangu wanakuta niko mbele. Ai, wakasema ise tulikuwa tunamuogopa tayari.
Eh.
Kwa na wao wakaja. Kwa hiyo tukaokoka wote siku ile moja.
Okay. Okay.
Kwa wote ni wachungaji lakini makanisa tofauti tofauti. Kwa kuanzia pale ndipo nilipoanza kushuhudia vilabuni, kushuhudia akifa mpagani, maana akifa Mkristo ana wachungaji.
Oh, okay. Mm. Yes.
Akifa mpagani hana mtu. Kwa hiyo mimi ndo naomba mwenyekiti wa msiba, naomba nihubiri hapo.
Unaenda pale. Okay.
Anasema tena kweli alikuwa asali.
Mm.
Bora ukihubiri hapo tutamsaidia.
Ehe.
Kwa hiyo basi nahubiri, kumbe mimi sina shida na marehemu, na shida na hao walio hai.
Eh.
Kwa hiyo nikawa nahubiri hubiri vilabuni humo, naenda namuomba mwenyekiti wa kilabu anatoa watu nje, na wahubiria, mara wengine wananimwagia pombe, wengine nini, utani utani, nini.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Mimi niendelea kuhubiri.
Mhm.
Siku moja nakumbuka aliokoka mzee mmoja kilabuni, amelewa.
Mm.
Namuongoza sala ya toba, anasema sema sema asante Yesu, na yeye anasema na wewe sema asante Yesu.
Ete.
Yani namuongoza hivi na yeye ananirudishia.
Anarudishia.
Kwa wenzake kule wanasema hapo hamna kitu hapo.
Mhm.
Hasa nawaambia kama hamna kitu nyie ambao kimo mbona hamjaja?
Ehe.
Kwa hiyo nikamwombea, tukamaliza, nikamkaribisha kanisani. Nilifikiri hayuko serious kiasi hicho.
Yes.
Lakini siku hiyo kanisa vijijini ibada nyingi zinaanza saa 4.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunawahi saa 2 kwa ajili ya maombi. Mimi nimewahi nakuta yule mzee yuko mlangoni.
Ehe.
Anasema mimi jana nilikuwa serious. Watu walifikiri natania.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo nikaingia naye ndani nikamfundisha fundisha. Akaendelea kuwa Mkristo mzuri na baadaye akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa.
Mm. Mm. Ah.
Huyo huyo ambaye tulimhubiria. Kwa hiyo nilihubiri vijana wengi.
Yes.
Siku moja mkuu mmoja wa chuo akanikuta nahubiri msibani.
Mm.
Alikuwa ndugu aliyekufa alikuwa ndugu yake.
Mm.
Akasema huyu kumbe kipawa nacho.
Mm.
Ila sema tu elimu ya Biblia ndio, kwa sababu unasoma kifungu kinaenda huku, mahubiri yanaenda huku.
Yes.
Lakini sasa kwa sababu unahubiria wapagani, kwa hiyo mnakuwa ngoma draw.
Eh, yeah.
Kwa hiyo basi akasema huyu tukimfundisha anaweza akasaidia kanisa.
Mm. Mm.
Ndo akaniambia karibu kusoma.
Mm.
Na kipindi hicho unajua mtu yote alianza kuhubiri kabla ya kwenda shule, kumpeleka shule inakuwa shida sana.
Mm. Imekuwa shida. Na ilikuwa mwaka gani kipindi hiko?
Miaka hiyo ilikuwa 80 kama na 7 hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo basi ni muda mrefu kidogo.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, maana mimi nimeoa 89.
Okay. Mm.
Miaka hiyo wewe ulikuwa wapi?
Ndo nazaliwa sasa.
Ndio unazaliwa sijui. Kwa hiyo mtoto wangu wa kwanza.
Yes.
Kwa hiyo basi akaniambia uende chuo. Ai, nikasema Roho Mtakatifu anatosha. Wakasema hapana, unatakiwa kuongeza elimu, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa makaratasi ambao unahitaji kuwa na kaufahamu kidogo.
Mm. Elimu. Mm. Ndio.
Kwa hiyo basi nikaenda chuo kufanya interview, sijui kama nilifaulu, lakini akaniambia umefaulu.
Mhm. Ufaulu.
Kwa hiyo basi nikajiunga na masomo, nikasoma masomo ya uchungaji miaka 4.
Yes. Mm.
So unajua elimu ni kama ulevi.
Yes.
Ukipiga moja unatamani ya pili.
Nyingine.
Kwa hiyo nilipomaliza masomo ya uchungaji miaka 4 nikatamani tena. Sasa kumbuka, usisahau nimekwambia darasa la 7 nilizungusha.
Ndio.
Kwa hiyo niliposoma baadaye nikaona kumbe kuna umuhimu wa kuongeza angalau ka Kiingereza kidogo.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo nikapelekwa chuo, nikasoma English course miezi 6.
Yeah. Mm.
Nakumbuka ile miezi ya mwanzo, fikiria huyu mtu amefika darasa la 7, halafu nikakutana na mwalimu ametoka Marekani ana wiki 2 tu.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo Kiswahili hajui.
Nakwambia yani ukweli kwamba ule mwezi wa kwanza sisikii chochote kinachoendelea.
Yes.
Naona akiongea kule mbele ni kama kitu kinalia we we we, sisikii.
Huelewi chochote.
Sielewi chochote, hata kuna kile notes. Maana ukitaka kuandika the inabidi uandike T, alafu tena unaangalia H, unaangalia E.
H.
Sasa mpaka umalize notes walishafuta ubao.
Yes.
Kwa hiyo mimi nabaki nauma kala mtu.
Yeah.
Wakasema tumfukuze. Mwalimu mmoja akasema ila huyu bwana anahubiri hubiri huko, ana kanafasi fulani ndani ya kanisa. Tukimfukuza tumwacha ashindwe mwenyewe. Kwa mwisho nikaanza kukoma, nikajifunza ile miezi mitatu ya mwanzo, nikaanza kupata idea. Miezi mitatu ya mwisho, nikawa niko sawa, tukafanya mitihani tukafaulu.
Uko vizuri.
Kwa nikajiunga na masomo ya diploma.
Okay.
Hasa kule ni Kiingereza. Kwa nikasoma nikamaliza, nikatamani tena nikasoma degree ya kwanza.
Okay.
Kwa nikamaliza.
Okay.
Kwa hiyo mimi elimu yangu ni ya kuunga kidogo na sellotape.
Okay.
Yani haina foundation nzuri. Kwa sababu ilibidi nianze kusoma masomo ya watu wazima ile QT ili kuongeza kwa watoto wanaenda shule na mimi naenda shule.
Kuongeza maarifa. Yule, okay.
Watoto wanarudi na homework na mimi na homework yangu. Kwa hiyo lakini tukaenda hivyo mpaka tukamaliza.
Yes.
Kwa hiyo ndo nikaanza kuhubiri hubiri, baadaye ndo nikaanza kujitokeza kwenye mitandao. Kwa watu wengi wanafikiri nimeanza kuhubiri 2018.
Ni kweli kabisa.
Ehe, kwa sababu ndio kipindi ambacho nimeanza kuingia kwenye social media hizi.
Watu wengi sana. Social media, yes.
Kipindi hicho walioniibua kabisa mpaka kujulikana ni kanisa la KKKT Kariakoo.
Yes.
Mpaka wengine walifikiri mimi ni mchungaji wa Kariakoo.
Ni kweli kabisa.
Lakini nilitumia hiyo YouTube. Lakini baadaye siku moja rais alinipigia, marehemu Magufuli. Akaniambia tunatamani kusikia mahubiri yako, lakini channel unayotumia ina wahubiri wengi.
Yeah.
Si tunataka yani tupate ya kwako. Nikamtania nikamwambia mzee, sasa si usajili mmeweka bei kubwa. Kipindi hicho kusajili YouTube ni 1,100,000 na 100,000.
Yes.
Nikasema bei kubwa, akasema bei ni kitu gani bwana? Akakata simu. Baadaye akanipigia waziri wake. Akasema umeongea na mzee, amesema kwamba unataka kusajili nani, kwa hiyo kuna kitu amefanya. Kwa hiyo yeye ndo nikashangaa tu mamara unaingia kwenye simu ananiambia nenda kasajili.
Wow.
Kwa kule kote wakawa wameshaongea na vyombo vyote vinavyohusika.
Yes.
Watu wa TCRA, sijui BRELA, sijui wapi, anasema Mgogo anakuja. Kwa hiyo yani ilisajiliwa kwa muda mfupi sana, ikawa imeisha, nikasajili, kwa ndo nikaanza kurusha mahubiri yangu na nini vikaendelea.
Mfupi sana. Okay.
Kwa mtu wa kwanza kunishawishi ili niweze kufungua YouTube alikuwa Rais Magufuli.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anapenda kilichokuwa kinamfurahisha ni ile kuhamasisha vijana kufanya kazi.
Mahubiri yako.
So unajua yeye alikuwa mtu wa kazi, hapa kazi tu.
Yes. Hapa kazi tu.
Kwa hiyo akawa amefurahishwa na mahubiri hayo. Kwa hiyo ndio nikaanza kutokea huko mitandaoni na watu wengi wakanijua wa ndani na nje ambao wanasikia Kiswahili, ndio nikaanza kupata na mialiko ya kwenda kuhubiri nje.
Yes, yes, yes.
Kwa ndio Mgogo huyu ambaye watu wanamfahamu.
Okay.
Ndio.
Anasema nikupe hongera zako kwa sababu safari yako ni ndefu na naamini mtu ambaye anakutazama hivi sasa kuna kitu amejifunza kupitia wewe, kwa sababu kuna mwingine akizungusha na kata tamaa, ana asha give up.
Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe kunaweza
Unaweza ukafight. Ndio maana kuna masomo fulani yako kwenye mitandao. Nasema kijana, kumlaumu mzazi wako sio haki, kwamba hakunisomesha.
Sawa sawa.
Haya, wewe ulipofikia level ya kwanza kujitambua, kwa nini hukujipeleka sasa? Kama unafikiri kusomesha mtu ni kitu rahisi, si ujisomeshe na wewe sasa?
Yes.
Kama mimi ambavyo sasa nilikuwa nasomesha watoto na mimi. Yaani utafuta ada ya kwangu na watoto.
Ya kwako na watoto pia. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu. Ndio maana nawaambiaga vijana ambao bado hawaja vuka level ya kuingia kwenye uzee kwamba bado una nafasi. Serikali yetu imetoa chance inaposema elimu ya watu wazima kwamba mtu unaweza ukalisiti mitihani, ukalisiti masomo, tena wameweka shortcut kwamba form 1 na form 2 unasoma mwaka mmoja.
Yes. Yes.
Form 3 na 4 unasoma mwaka. Kwa hiyo miaka miwili unakume.
Umeshamaliza.
Halafu ukisoma ukiwa mtu mzima ni rahisi kufocus kwa sababu umeshapigwa na maisha tayari.
Yes, unaelewa nini maana ya elimu.
Ukiwa mtoto mara zote mawazo yako yanafikiri elimu sio ya kwako, ni ya wazazi.
Ni wazazi.
Yaani kwa sababu wazazi hawana muda wa kwenda shule, kwa hiyo wamekutuma wewe ukawasomee kwa niaba.
Yes.
Kwa hiyo maana unakuta katoto hata kanapoenda shule kana deka deka, kana nini? Kwa sababu gani? Kanafikiri elimu sio ya kwake, ni ya wazazi.
Yake.
Lakini kumbe elimu sio ya wazazi, ni ya kwako. Sasa unapoanza kuwa kijana wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, umeshaanza kutambua maisha. Kwa hiyo hata kama ulizungusha la saba, kwa sababu pia kuferi mtihani hakumaanishi huna akili. Unaona? Ni kwamba tu mtihani ulichosoma sicho walichokitunga. Kwa hiyo sio kwamba huna akili. Ndio maana nawaambiaga vijana usikate tamaa. Ukiferi rudia, ukiferi rudia. Ukiona umerudia mara tatu umeferi, anyway ndio unaanza kusema labda memory card yangu sio kubwa. GB sio nyingi. Jaribu tena ufundi, jaribu tena iki. Yaani maisha ni kufight ili ufikie hapo.
Ni kufight. Na kutokata tamaa.
Yes, usikate tamaa. Kuna somo moja nafundisha nasema usife kabla ya kuuawa. Yani pambana.
Yes.
Ndio maana tunasema pia usimkatie tamaa mtu aliye hai. Katia tamaa maiti.
Okay.
Lakini mtu aliye hai akijitambua anaweza kuchange mindset.
Okay. Katika mahubiri yako naona ulizungumzia vitu vingi sana of course kwa kuhamasisha vijana kufanya kazi, lakini sekta kubwa sana kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Mahusiano ambayo ndio kichaa kinachoendelea duniani. Na ninashangaa kwa nini dunia haijajenga hospital ya kulaza walioathirika na mahusiano. Unajua vitanda vingekuwa vinajaa kila siku.
Kwa kweli, yes.
Wangejenga wodi kama walivyojenga ile Muhimbili, si nini, kwamba hii wodi, hii hospital itashughulika na walioathirika na mahusiano. Naamini ingekuwa inajaa sana.
Mimi nataka nifahamu kwa experience yako unahisi changamoto iko wapi? Kwa sababu katika karne sasa hivi ya vijana na kucompare na enzi zenu kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana na watu wengi wanaathirika na haya mahusiano. Kuna wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuna wengine wako kwenye ndoa wanataka kutoka, wengine wako kwenye mahusiano haeleweki. Unahisi changamoto sana sana iko sehemu gani?
Hizi changamoto sio kwamba zimeanza leo. Hizi changamoto zilitoka zamani. Ndio maana hata wale wasomaji wa Biblia wanafahamu changamoto iliyotokea na Adamu na Eva. Walikuwa wawili tu. Unaona, wakati huo hakuna mitandao, hakuna nini, lakini changamoto ilitokea. Walivurugana tu humo ndani. Mpaka wakaanza kila mmoja anamwangushia mwenzake matatizo. Adamu anasema huyu uliyeniletea Mungu, wewe ndio ulikosea. Kwa sababu mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa sina shida. Uliponiletea huyu kiumbe mwingine huyu ndio kaniletea shida.
Tatizo.
Kwa maana nyingine namwambia Mungu tugawane makosa. Kuliwa kwa tunda na wewe Mungu umechangia.
Umechangia.
Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri. Uliponiletea huyo wanamuuliza Eva naye anasema hapana, kuna viumbe vingine umeviumba humu vinaitwa nyoka. Kwa hiyo mahusiano pale yalivurugika. Mahusiano ya Adam na Eva yakavurugika hapo. Unaona? Kwa hiyo vurugu zilianza zamani. Sema sasa hivi hii mitandao imeifanya dunia iwe kijiji. Nakumbuka enzi zetu ambacho tulikuwa hatuna simu. Mimi simu ya kwanza kutumia ni zile Motorola zenye kidole. Unazikumbuka? Wewe umezikuta kweli?
Nimezikuta.
Kariakoo zipo zile Motorola zenye kidole. Yani yanatunza betri kweli kweli. Sasa kipindi hicho ndio tunatumia hizo. Lakini sasa hivi utandawazi umefanya dunia iwe kijiji. Kiasi kwamba ni rahisi kumkamata mwenzako akichepuka. Ni rahisi kumkamata mwenzako kwamba hafanyi sawa. Kwa sababu unaweza, siku hizi kuna mitandao unaweza ukajiconnect na mwenzako bila yeye kujua.
Kuja kujua, yes.
Messages kama pia na wewe unasoma. Unaona hiyo kitu hatari.
Hatari sana.
Alafu unaweza pia unakuta mko page moja ya Facebook na mpenzi wako. Akipost picha kuna watu pale wanamsifia. Alafu na yeye anaweka emoji ya love. Unaona? Unaanza kumfuatilia huyo mtu aliyemsifia. Unamfahamu huyo binti anasema, "Hey, huyo si mtu wangu." Ah, mtu wako. Kumbe wanachati huko inbox kumuhusu huyo binti. Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nawaambia mabinti ushauri ambao wanaweza kukubali au kukataa. Nikasema yani kama unataka mahusiano yako yakae vizuri, wakati mwingine sio vizuri kuwa peji moja na mpenzi wako. Yani unfollow kabisa, ili asione watu wanao kucomment pale watu, kwa sababu kwa mfano sisi wanaume tumeumbwa na wivu. Sisi wanaume tuna wivu original. Hawa wenzetu wa dada na wa mama wana wivu photocopy tu. Lakini sisi ndio tuna wivu original. Ndio maana ni ngumu kuona mwanaume amekubali kushare mke mmoja Wanaume wawili.
Yes.
Ni ngumu.
Ni kweli.
Lakini wenzetu anaweza akaolewa kwenye mitala. Wakawa na mwanaume mmoja, wanawake sita. Wakapendana kabisa, wanaanuliana vitu, wanafuliana, wanaachiana watoto, hawana shida.
Lakini sasa hivi inaonekana wao ndio wana wivu zaidi kuliko sisi.
Hapana, yani mwanamke ni ana wivu, lakini wivu wake unatengenezwa na sisi. Unapomwaminisha kwamba yeye yuko peke yake, unaona, anajenga kisaikolojia kwamba yuko peke yake.
Peke yake.
Sasa ndo akigundua kuna mwizi, ndo vurugu inakuwa hapo. Lakini ungemwambia mimi nao watano na kutafuta wewe uwe wa sita, wala asingepata shida, kwa sababu umemwandaa kisaikolojia.
Yes.
Ndio maana wanawake ambao wanaishi kwenye mitala hawana pressure. Kwa mume wake atokea asitokee, anajua asipokuwa kwangu atakuwa kwa mwenzangu.
Kama yake.
Kumbe wote hao amewasaliti, bado yuko kwa watu wengine, lakini wote wale watakaa kwa amani. Kwa hiyo hata kirudi saa 8 asema nakushukuru Mungu umenikumbuka leo amekuja.
Yes.
Unaona, hawana shida. Lakini wewe ambaye umemwaminisha kwamba mimi nitakuwa peke yako, yani wewe ni peke yako, kwa hiyo mimi ni wa kwako, kwa hiyo mimi yani unimiliki ni wa kwako.
Yes.
Kwa hiyo lazima huyu mama atateseka. Kwa hiyo ukichelewa atajiuliza ulikuwa kwa nani? Mimi nilikuwa hapa. Usipofanya ulikuwa na nani? Kwa hiyo ndio maana wakati wote atapenda ukisema niko mahali fulani anapiga video call. Umthibitishie kwamba hayo mazingira upo kweli.
Yes.
Ukipiga ukisema nipo studio, umuonyeshe makamera, muonyeshe, ndio utasikia namuona na dada fulani na yeye yuko hapo.
Yeah. Eh.
Sio kamuona dada fulani, yani ana uhakika mzigo wake upo kwenye carrier, haujachomolewa.
Yes.
Si wanasema abiria chunga mzigo wako, ulio kwenye carrier, kwenye buti ni kazi ya konda na dereva.
Eh. Chunga mzigo wako, yes.
Kwa hiyo ukishamwaminisha kwamba wewe ni wewe peke yako. Kwa ndio maana tunaona kama mabinti wa siku hizi wana wivu, wanawake wa siku hizi wana wivu. No, waliotengeneza wivu ndani yao ni sisi. Tulipowaaminisha kwamba hakuna mtu mwingine, kwa sababu nilikuwa nafundisha juzi, nasema mwanamke ana hofu ya mambo matatu ambayo yanamsumbua.
Okay.
Moja, ambalo wazo ambalo linamsumbua wakati wote akiingia kwenye mahusiano, swali ambalo linamsumbua, je, huyu mwanaume ni wa kwangu mwenyewe au hii bodaboda nimepanda ina mishikaki? Kwa hiyo ndio maana wakati wote atakagua simu yako, kwa sababu hofu yake kubwa, wanawake hawajawahi kumwamini mwanaume, hawajawahi, mpaka wamejenga sasa hivi theory na nani slogan kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke peke yake.
Yes.
Unaona kwamba wanawake hawajawahi wanaume hawajawahi kulizika na mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Kwa hiyo hilo ndio wazo ambalo linawasumbua sana wanawake, kwamba huyu ni wa kwangu mwenyewe kweli. Kwa ndio maana message kiingia huko inaingia na kwenye moyo wake.
Kwenye moyo wake.
Yaani kiingia kwako chwe, na huku kanako anashtuka. Anauliza sio direct, indirect, kama vile hajamind. Anasema ni nani? Kwa hiyo umwambie ni Voda, wanasema kifurushi kimeisha. Anafurahi. Kwa sababu wakati wote anahisi kuibiwa ibiwa hivi. Alafu jambo la pili ambalo na wasiwasi, wanawake wengi ndio maana unakuta sometime mwanamke anaweza kawa na fedha lakini anaona ugumu kuwekeza hapo kwako. Kwa sababu mwanamke ana wazo kwamba hivi huyu mtu mahusiano yetu yatadumu kweli?
Okay.
Ana mashaka.
Yeah.
Wakati wote mwanamke anahisi kwacho. Kwa ndio maana hata siku kimfoke anasema kwa hiyo ndo naniacha. Kwa hiyo ndo kwa sababu hilo wazo lina huyu mtu tutaishi maisha yake yote kweli?
Lipo kichwani chake.
Hata niacha njiani kweli? Kwa ndio maana unakuta wanawake hata akitaka kuwekeza kitu angetamani muwekeze nje ya hapo.
Okay.
Ili mkivurugana iwe rahisi.
Okay.
Ndo nakuta wamama wengi wenye hela wamejenga nyumba bila wanaume wao kujua, wamefunga maduka bila wanaume kujua, wame nani bila nini kujua. Kwa hiyo imeleta shida. Kwa hiyo hiyo imekuwa shida. Imekuwa shida kubwa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wakati wote hana uhakika kama atakaa hapo.
Lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho nimeona. Zamani labda mama zetu, auntie zetu walikuwa na uvumilivu kidogo, lakini sasa hivi dada zetu bwana, uvumilivu kidogo kama hawana.
Ndio.
Changamoto kidogo unaona amesha give up, narudi kwetu, sijafukuza kwetu, nasema kukaa na vitu kama hivyo. Lakini compare na kipindi cha miaka yenu nazungumzia kidogo, wakina mama walikuwa na uvumilivu sana. Sasa hivi tunaona labda divorce nyingi zinaongezeka kwa sababu ndo zinakaa mwaka, miezi 6 watu wameachana kwa sababu issue ya uvumilivu. Vijana wengi tunaona hatuna uvumilivu sana sana kwa kina dada.
Labda niseme tu hapa niweke wazi.
Kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza. Kuna vitu vingine sio uvumilivu. Kuna vitu vingine ni no way out.
Okay.
Kwa mfano, fikiria umemuoa binti, hana kazi, hana shughuli yoyote, yani yeye tu, yani yeye kuwa mwanamke ndio uwekezaji wake, kwamba utakapomuoa ndio umhudumie kwa kila kitu.
Yes. Kitu
Kwa hiyo ukishamuoa unamzalisha watoto, unafanya nini, umetoa na mali. Kwa hiyo yuko pale, yeye ndio ameshafika mwisho. Kwa hiyo hata ukimwambia anaondoka, naenda wapi? Kule nyumbani kwao, unajua mwanamke ni kati ya viumba ambavyo ni mkimbizi wakati wote, yaani hana kwao mwanamke. Akizaliwa pale kwa wazazi wake, wazazi wake wanamwambia kuwa uende kwako. Kwa hiyo anahisi kumbe hapa sio kwake.
Kwake.
Kwa kabinti kanafua, kanapika, wanamwambia jifunze kupika, utaenda kwako. Kwa anahisi hapa sio kwake. Akiolewa anafikiria nimefika kwetu, maana waliniambia uende kwako. Anafika pale mwanamume naye anamwambia kama ufanyi sawa, mimi nakufukuza urudi kwenu. Sasa mwisho anajikuta sasa mi kwangu sasa ni wapi?
Wapi?
Unaona? Ndio maana unakuta sasa hivi kuna masingo madha wengi. Kuna mabinti wengi ambao wameamua sasa wajitegemee. Maana sasa hana kwao. Akienda kwa wazazi wanasema uende kwako. Akienda kwake mume wake anasema nawe uende kwenu. Kwa hiyo mwisho anajikuta hana kwa kwenda.
Okay.
Sasa pointi yangu ilikuwa nini? Pointi yangu ilikuwa wamama wa zamani sio kwamba walikuwa wanavumilia, walikuwa wana kwa kwenda. Kwa sababu akishaolewa nyumbani huko anamwambia umeondoka, umeondoka, tumesha kupiga bei. Sasa amekaa kwa mume wake, hana kitu chochote, hana pa kwenda. Hata kipigwa ndio unakuta yani amepigwa, lakini anasema ndoa ni uvumilivu. Lakini sio kweli. Ni kwamba aende wapi sasa?
Hana pa kwenda.
Hana pa kwenda. Kwa hiyo sio uvumilivu, ni kukosa mlango wa kwenda. Hawa wa sasa wanaonekana kama vile hawana uvumilivu kwa sababu gani? Wanawake wa sasa wengi wamechangamka, wana vibiashara vyao, wana vifedha vyao. Kwa hiyo kiasi kwamba ukimnyanyasa na uwezo wa kwenda kurent house, anaweza akapanga kachumba kake hapo, akakaa kwa amani. Kwa hiyo ndio maana wanaonekana kama hawana uvumilivu. Hata wa zamani wangetamani kutoka, lakini kwenda ataenda wapi?
Hawana.
Kwa sababu yuko pale, amezalisha watoto. Anajiuliza sasa, mimi hata nikiondoka nitaenda wapi? Na watoto wangu nitamwachia nani? Kwa hiyo anaumia kwa maumivu ya watoto. Umewahi kumwona mama ambaye anawapiga watoto kwa sababu ya mateso yake? Anapiga watoto, anasema yani baba yenu anisumbue, alafu na nyie mnisumbue, kwa hiyo makofi.
Nyie msumbue.
Kwa hiyo vitoto vinakula makofi ya baba yao. Kwa hiyo hata kumwambia leta chumvi, leta chumvi kichwa kama baba yako. Yaani kwa sababu baba yake anamsumbua kwa mpaka amefika mahali sasa watoto wanapewa adhabu ya baba yao.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sio kwamba wa sasa wamekosa uvumilivu, wa sasa kidogo wanakaona kanjia ka kutoka kwenye mateso. Wa zamani walikuwa hawana njia ya kutoka kwenye mateso. Baba yako ameshakula ng'ombe 7, ameshakula ng'ombe 10, unaenda wapi? Hawa leo mjini hapa mnakubaliana tu, I love you, I love you, I love you too. Tunaweza tukaanza maisha ya. Hajafika hata kwa wazazi, hajafika hata ndugu hawamjui vizuri, wameshaoana hapa da wanaishi. Sasa huyu ukimtesa kuondoka, kwa nini asiondoke hata kesho tu? Kwa sababu mlikutania mjini, mnaachana mjini.
Chini, yes.
Lakini wale ambao walioana wakatoana na mang'ombe wakawa na nini, wanaona sasa naondoka, manake baba inabidi arudishe ng'ombe za mtu. Kwa hiyo anasema ndoa ni uvumilivu, lakini sio kweli.
Ng'ombe ya.
Ndoa haikuwekwa kuvumilia, ndoa iliwekwa kustarehe. Ndoa, wanasema ndoa ni paradiso, kwa sababu kila anayeolewa na kuoa target ni kuongeza furaha kwenye maisha, kwamba yani nikiolewa moyo wangu utafurahi, nikioa moyo wangu utafurahi.
Yes.
Sasa kama walipanga kuongeza furaha, hilo neno uvumilivu linatoka wapi? Maana yake hizi vurugu zinaingilia kati furaha, zinaingilia kati starehe ambayo Mungu alipanga. Alipanga starehe iwe sehemu ya kuenjoy, ndoa iwe sehemu ya furaha.
Labda katika kumalizia malizia, tunitamani uweze kusema na watazamaji wa The Spirit ambao wanakutazama hivi sasa. Kuna kijana ambaye amekaa nyumbani sasa hivi anakutazama na amebarikiwa na huduma yako na anapenda kile kitu ambacho unachokifanya. Labda una neno gani kwake? Nataka tu uongee naye.
Vijana, ushauri wangu mimi ni ule ule wa kuwashauri vijana kwamba maisha yanatengenezwa. Ukishakuwa kijana ujue una nafasi ya kutengeneza maisha. Ndio maana tumegawa lika kwenye lika 4. Tunasema miaka 0 mpaka 13 ni miaka ya sijui kitu nahitaji kujua. Ndio kipindi ambacho watoto wanauliza kila kitu.
Lakini kuanzia 14 sasa hivi kizazi kimechangamka. Zamani ilikuwa kuanzia 15. 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio kipindi cha ujana hapo.
Okay.
Ndio ambao vijana wanautumia vibaya, ndio lika yenu sasa. Ndio hapo ndio ujana ambapo unatakiwa kutengeneza maisha, uyaweke vizuri, utulize ujana wako, upange maisha yako vizuri. Tunasema miaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto. Miaka ya majuto kwa maana ya kwamba ulitumia ujana vibaya, umejikuta sasa uko katikati hapo, umeoa, una watoto, unatakiwa kusomesha, unatakiwa kujenga, maisha yamekupiga, unachanganyikiwa kabisa hapo. Ndio inaitwa miaka ya majuto. Ndio ambayo kila mtu anasema, yani wangenirudisha leo niende shule ningesoma. Yani zile hela nilizipata nikazitumia ovyo ovyo, ningezipata sasa, ningetulia, ni miaka ya majuto.
Yes.
Lakini 60 na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa.
Okay.
Yani wanawaza kifo, nikifa mnizike, nikifa msigombane, nikifa. Ni miaka ya watu waliokata tamaa.
Yes.
Kwa hiyo nawaambia vijana, mko kwenye kipindi ambacho cha kuandaa. Utakapoingia kwenye ile miaka ya majuto, wewe angalau uwe umejipanga, umejiweka vizuri.
Yes.
Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Ya anza kuishi na future kwenye kichwa chako.
Okay.
Yaani anza kuishi na watoto kabla hujawa na watoto. Anza kuishi na mke kabla hujawa na mke. Anza kuishi na mume kabla hujawa na mume kwenye mindset yako.
Okay.
Hiyo itakusaidia kutunza mali, kutunza wakati, kama ni mabinti kujitunza, kwa sababu umeanza kuwa mke wa mtu kabla hujaolewa. Kwa hiyo huwezi kuruhusu kuchezewa ovyo. Kwa sababu unajua nikichezewa ovyo ni mke wa mtu anachezewa. Mwanaume unajua kabisa ukianza kuishi na mke kabla ya kuoa, unajua mimi ni baba wa watoto. Yaani kabla hata hawajatokea, unaona watoto wako wanaenda shule, wanatakiwa kusoma, wanatakiwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima pesa zako utakazozipata utazimanage vizuri. Kwa sababu mbele unauona ukubwa wa familia yako. Mbele unaona kuna watoto watakusumbua. Kwa hiyo unaanza kuweka. Ndio maana unakuta kuna vijana ambao wameanza kuishi na future. Kijana ananunua viwanja, watu wanajiuliza, we, anza anawekeza mbele. Kijana amefunga kaduka yake, yuko makini. Wale wanaokuja kuiba kuiba vitu madukani, maana si siku hizi kwa wako wezi wa staarabu ambao ukiuza sendo viatu anakuja hapa analembua macho ili akuibie.
Ndio.
Lakini sasa ukiona mbele kuna mke wako, mbele kuna watoto, lazima ulitunze vizuri duka lako, utunze vizuri biashara yako. Nilikuwa na washauri vijana fulani ambao anauza duka alafu anahonga wanawake wote mpaka linaishi.
Yeah.
Nikasema kama una virus wa kuto kujicontrol, ukiwaona wanawake unatetemeka mpaka unayeyuka, usiuze vitu vinavyowahusu.
Yes.
Uza mawe, uza mbao, uza kokoto ambazo hawezi kubeba.
Eh.
Labda mpambane kwenye hela tu. Lakini maana yangu ni kwamba vijana wajipange kwanza kuishi na future kabla hawajaifikia.
Yeah. Okay.
Waiandae sasa. Yaani sisi wanaotuona na sisi tuliwahi kuwa vijana. Tuliwahi kuwa na miondoko ile kama umechomwa na msumari wa tetanus. Tuliwahi kuvaa vile viatu oversize, yani kiatu linakuwa size 10 na ngapi.
Yes. Yeah.
Unadunda, lakini ndio sisi sasa tunakaribia kukata center bullet.
Okay.
Tayari tutaanza kutembelea mikongojo. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho wewe ni kijana, jipange. Mbele kuna familia, mbele kuna watoto, mbele kuna majukumu. Kwa hiyo anza kujipanga leo. Starehe zipo, anasa zipo, kila kitu kipo na havitaisha. Na watu wanavimodify kila siku.
Okay.
Kwa hiyo jiandalie future yako kabla hujaifikia.
Pastor, sema asante sana na furaha kubwa sana ese. Nimejifunza vitu vingi sana siku ya leo. Na naamini watu wote ambao wanatazama hivi sasa kuna vitu ambavyo umejifunza kupitia wewe. Natamani tena urudi tena siku nyingine tujifunze kitu kingine na mambo mengine pia.
Wala hamna shida. Hamna shida kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia vyombo kama hivi.
Yes. Okay.
Na hii nani yenu, channel yenu watu wanaipenda. Na kwa sababu wanaipenda kwa sababu mna select watu ambao wako sawa.
Okay. Asante sana.
Tunawashukuru.
Okay. Yes, umetoka kumtazama na kumsikiliza kwa ukaribu kabisa Pastor Daniel Mgogo ambaye kiukweli huduma yake imefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi. Kama unaona nafasi hivi sasa, tembelea katika peji zake za mitandao ya kijamii uweze kufuatilia YouTube channel yake ambayo kiukweli mafundisho yote yako kule, mafundisho ambayo yatakugusa, yatakuongeza viwango vyako vya imani, lakini pia kuna kitu ambacho utaipata kitu cha tofauti kabisa. Mimi huwa nisha subscribe bwana, huwa naangalia updates zote ambazo anapost kuhusiana na huduma yake, na leo nikaona Niweza kumkaribisha tuweze kujifunza mambo mengi, na leo ameongea vitu vingi, historia yake imeweza kunigusa sana.
Nashukuru.
Kuna mtu ambaye sasa hivi amezungusha alafu amekata tamaa, yupo nyumbani, umesikia yani historia ya pasta hivi sasa. Kama hakukata tamaa mpaka sasa hivi amefika pale alipotamani kufika. Huyu anaitwa Pastor Daniel Mgogo.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.